أمة الإسلام، أيها الإخوة الأفاضل، ndugu zangu katika iman, kalimatu tawfiq wal khidlan, neno la tawfiq na kinyume chake al-khidlan, ni maneno na kinyume chake ambayo yataqallabu bainaha al-abdu fi hayatihi kulliha. Mwanadamu katika maisha yake yote anazunguka katika vilma hivi viwili. La yakhlu an yakuna al-abdu fi yawmihi muwaffaqan wa imma an yakuna makhdhulan. Mja katika maisha yake na siku anayoipitisha 24 saa anageuka katika vilima hivi viwili, tawfiq na khidlan. Tawfiq ni nini? Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Madarij as-Salikin na Al-Fawaid anasema qad ajma'a al-arifun anna at-tawfiqa alla yakilaka Allahu ila nafsik. Tawfiq maana yake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wewe binasrihi wa ta'yidihi wa tasdidihi subhanahu wa ta'ala. Allah yuko pamoja na mja wake katika kumwafikia katika kuyatekeleza yale ya taa, na asikuache mambo yako kuyapeleka wewe mwenyewe. Bi an yatawalla Allahu azza wa jalla umurak, yeye ndiye anayekupelekea mambo yako. Kinyume chake ni al-khudhlan. Anasema wa anna al-khudhlana au al-khidlan, na kwamba khidlan an yakilaka Allahu ila nafsik, Allah subhanahu wa ta'ala akuachie mambo yako wewe mwenyewe, akuachie vile unavyoyapeleka, wala usipate msaada na aun na tawfiq na sadad katika kutekeleza mambo yako. Ayuha almu'minuna ibadallah, mpaka anasema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, hatta inna al-'abda fi yawmihi la yataqallabu baina tawfiqi llahi wa baina khidlanihi. Mja katika siku yake moja anaweza kuingia katika tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, fatarahu yusari'u ila alkhairat, ukamkuta anakimbilia khairi. Siku akiifungua tu katika siku yake ya kwanza utamkuta ameifungua kwa khairi, hakupitwa na salatu alfajri ma'a aljamaa. Wa ba'da as-salati jalasa wa dhakara Allah azza wa jalla wa qara'a shay'an min wirdihi, akasoma kiasi katika wirdi yake ya kusoma Qur'ani. Kisha katikati ya siku au mwisho wa siku, tarahu makhdhulan, mara unamuona amegeuka. Allah subhanahu wa ta'ala takhalla anhu, amemwacha kwa sababu miongoni mwa asbab ambazo amezifanya kipindi aliposali salatu alfajri, miongoni mwa muasi, kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fatarakahu Allah azza wa jalla wa awkalahu ila nafsi, akamwakilisha nafsi yake. Ayuha almu'minuna ibadallah, hatuna yani la ghina lilabd, mwanadamu hakwasiki wala hatoshezeki kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba tawfiq amwafikie katika maisha yake. Fala ghina lilabdi min tawfiq Allah jalla wa ala, falawla tawfiquhu subhanahu wa ta'ala, laula si tawfiqi ya Allah subhanahu wa ta'ala, muislamu hangeweza kutekeleza taa yoyote wala hangeweza kujiepusha na maasi yoyote. Allah azza wa jalla anasema, in yansurkum Allahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dha alladhi yansurukum min ba'dihi. Hii ni mfano wa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Allah amewaandikia nyinyi nusra, fala ghaliba lakum, hakuna atakayewashinda nyinyi. Wa in yakhdhulkum, akiwa Allah subhanahu wa ta'ala takhalla ankum, akawaachienu na nafsi zenu mupeleke mambo yenu nafsi zenu, basi faman dha alladhi yansurukum min ba'dihi, nani mwingine atakayewanusuru asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik Allah jalla wa ala anatusimulia kisa cha Nabii Allah Shuaib alayhi salatu wassalam. Anawaambia kaumu zake baada ya kufanya tatfif katika mizan, katika vipimo vyao, wakiuza biashara zao wanafanya kupunja wale wanunuzi.
Masala ya kail na wazn, awaambia wama tawfiqi illa billah wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, mimi sitaki kwenda kinyume na yale ninayowaamrisha nyinyi, kumaanisha yale ninayowaamrisha nyinyi ndiyo ninayoyafanya mimi, wala sio wale walioingia katika ya aya ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema lima taquluna ma la taf'alun, haya ninayowaamrisha mimi nayafanya, wala wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islah mastata't, nalolifanya mimi ni kutaka nyinyi musilihike, muwe watu wema wa Allah subhanahu wa ta'ala, kadri ya uwezo wangu alionipa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tawfiqi illa billah. Huyu ni nabii min anbiya illahi azza wa jalla, lakini alitambua kwamba lau si tawfiqi yake Allah subhanahu wa ta'ala, basi da'wa yake haiwezi kufaulu. Wa nabiyuna alayhi salatu wassalam, mtume wetu alayhi salatu wassalam, katika hadithi alladhi rawahu al-Imam an-Nasa'i min hadithi Anas, hii dua Mtume sallallahu alayhi wasallam amfundisha binti yake Fatima radhiyallahu anha kwamba kila siku asubuhi na jioni alikuwa anamwambia ulete hii dua, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith aslih li sha'ni kullah wala takilni ila nafsi tarfat ain. Ya Rabbi, nataka unisimamie mambo yangu, wala takilni ila nafsi tarfat ain, na usiniwachie mambo yangu nafsi yangu kiasi cha kupepesa jicho. Bila ya tasdid na tawfiki yako ya Allah, mimi siwezi kutekeleza taa yoyote wala siwezi kuepukana na maasi yoyote. Kadhalika nabiyuna sallallahu alayhi wasallam anamfundisha Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, amwambia ya Muadh, inni la uhibbuk la tad'anna dubura kulli salatin taqul Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Hii ni dua ambayo tunaileta Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kila baada ya sala ya faradhi, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, ewe Mola nisaidie ala dhikrika, kukutaja, wa shukrika, na kukushukuru, wa husni ibadatik, na kutekeleza ibada kwa uzuri. Si kutekeleza ibada, kutekeleza ibada maa al-itqan, kama tulivyozungumza nyuma katika masala ya al-itqan fi al-amal. Ayuha al-mu'minun, katika suratul Fatiha tunayoisoma katika kila sala tunamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, peke yako tunakuabudu na peke yako tunataka msaada, na msaada yashmalu msaada katika kutekeleza khairi na msaada katika kuepuka shari. Ayuha almu'minuna ibadallah, ndugu zangu katika iman, jambo la tawfiq, Allah subhanahu wa ta'ala kukusaidia wewe, kuja kuwa pamoja na wewe katika kutekeleza yale maamrisho yake na kuepukana na makatazo yake, ni jambo ambalo Muislamu ni lazima saa yote amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukikosa tawfiq unaingia kwenye kinyume chake ambayo ni khidlan. Na Allah subhanahu wa ta'ala idha khadhala abdahu, akimfanyia takhdhili mja wake, basi hakuna njia anaweza kupata njia ya sawa. Ayuha almu'minuna ibadallah, Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala anasema kama dhakara Abu Nu'aym fi al-Hilya, inna min alamati i'radi Allahi 'ala al-'abd, hakika ni katika alama kuonyesha mja Allah subhanahu wa ta'ala a'rada anhu, amempatia mgongo, khadhalahu, taraka umurahu binafsihi, amemwachia mambo yake ayapeleke mwenyewe, an yaj'ala shughlahu fima la ya'nihi khidlanun min Allah azza wa jalla. Asema ni katika alama za kumjua mja ambaye hadha makhdhul khadhalahu Allah azza wa jalla, an yaj'ala hammahu, ni mtu kuangalia na kushughulika na hamu yake kubwa sana ni kuangalia mambo ambayo hayamuhusu, mambo ambayo anayo ya kumhusu yeye, ya nafsi yake na watu wake wa nyumbani, afanye bidii awaokoe na moto, lakini akaenda akaingia katika mambo ambayo la yaanihi wala yahummuhu, wa hadha khidlan min Allah azza wa jalla kama yaqulu al-Hasan al-Basri.
Ayuha almu'minuna ibadallah, aliulizwa Muhammad ibn Ka'b al-Quradhi rahimahullahu ta'ala, ma alamatu al-khidlan, ni ipi alama ya kuwa huyu mja amekuwa ni makhdhul? Allah subhanahu wa ta'ala aukalahu ila nafsi, amemwachia nafsi yake. Faqala rahimahullahu ta'ala, an yastaqbiha au an yastahsina ar-rajulu ma kana yastaqbih au yastaqbiha ma kana yastahsin. Ni katika alama ya khidlan umuone mtu jana alikuwa akiliona jambo ni baya, jambo ni haramu, jambo halifai, kisha baadaye unamuona aliona sasa ni zuri na akalihalalisha na akalitangaza. Jana alikuwa analiona halifai, wayastakbihu hadha al-amr. Au kitu kilikuwa ni kizuri, kana al-amru jaizan, lilikuwa likifaa, ni jambo zuri, kisha baada dhalik intakasat fitratuhu, fitra yake mara imebadilika, kile kilikuwa ni kizuri jana, fa asbaha maftunan, akawa ni mwenye kufitinika, leo kikawa ni kitu hakifai, ni kitu kibaya. Fahadhihi min alamati alkhudlan wal'iyadhu billah. Ayuha almu'minuna ibadallah, yaqulu al-imam al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, famata waqa'a al-'abdu fi dhanbin fasara adh-dhanbu naqdan wat-tawbatu nasi'atan kana hadha min alamati al-khidlan. Anasema Imam al-Ghazali, famata waqa'a al-'abdu, popote mja anapoingia fi dhanbin, katika madhambi, fasara adh-dhanbu naqdan, ikawa madhambi ni naqd, yani cash, pale kwa pale. Yeye kufanya madhambi hafikiri, la yatawarra wala yar'awi wala yatarayath, wala hasubiri. Anapotaka kufanya madhambi ni mwepesi sana, naqdan, pale kwa pale. Famata waqa'a al-'abdu fi dhanbin fasara adh-dhanbu naqdan wat-tawbatu nasi'ah, ikawa dhambi yeye ni mwepesi kufanya, lakini tauba ikawa ni kuchelewesha, yuwachelewesha tauba. Anasema kana hadha min alamati al-khidlan, hii ni alama tosha kwamba huyu abdi ni makhdhul, anna Allah subhanahu wa ta'ala khadhalahu wa takhalla anhu wa tarakahu. Ayuha almu'minuna ibadallah, ndugu zangu katika iman, ni katika alama za tawfiq kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mja wake, an yuwaffiqa Allahu 'abdahu lit-ta'a, ni mja aafikiwe katika kutekeleza taa, wa an yukarriha ilayhi al-ma'asi, Allah subhanahu wa ta'ala atie machukivu katika nafsi yake maasi. Hadha min tawfiq Allah azza wa jalla, na nafsi yake inahisi utamu na ladha idha ataa Allah azza wa jalla, anapomtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nafsuhu tata'allam, na nafsi yake inahisi uchungu idha asa rabbahu jalla wa ala, anapomuasi Mola wake subhanahu wa ta'ala. Fahadhihi min alamati tawfiq Allah jalla wa ala. Kadhalik min alamati tawfiq Allah ala al-abd an yuwaffiqahu lit-ta'a au li'amalin salihin yaqbidhuhu alayhi, Allah amwafikie mja wake amali njema, taa, tauba, warujuu ila Allah subhanahu wa ta'ala, na kurudi kwa Allah azza wa jalla, kisha pale pale Allah subhanahu wa ta'ala amchukue, akawa ni mwenye kuhitimisha maisha yake kwa taa. Kama thabata inda ashabi sunan qissa cha yule al-ibn al-yahudi, yule bwana wa Kiyahudi, mtoto wa Kiyahudi ambaye kana yakhdumu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliyekuwa akimhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma marida, aliposhikwa na ugonjwa, zarahu an-nabiy alayhi salatu wassalam, Mtume akaenda akamtembelea. Fa'arada lahu al-islam, akamlingania juu ya shahada. Fanadhara al-ibnu ila abihi, mtoto akamwangalia baba yake. Baba yake amwambia ati' Abul Qasim, mtii Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam. Fashahida shahadat al-haq, akashuhudia shahada ya ukweli. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alhamdulillah alladhi anqadhahu bi min an-nar. Kadhalika qissatu dhalika as-sahabi alladhi jaa ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqala ya rasul Allah Uqatilu au uslim? Ya Rasulullah, wanipa idhni nipigane au nislimu mwanzo? Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia aslim thumma qatil, kwanza slimu kisha uende ukapigane. Fa aslam, akaslimu yule sahaba. Wa baada dhalik nada munadin ila alqital, vita vikanadiwa. Fasharaka alqitala falam ya'mal shay'an, hakufanya kitu katika amal siwa an shahida an la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kwenda kushiriki vita huyu sahaba, faqutila wastushhid radiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema bakhim bakh bakhim bakh, amila qalilan wa nala kathira, dakhala aljannata min ghairi an yasjuda lillahi sajda. Bakhim bakh, kama kumwambia congratulations. Amila qalilan, amefanya kichache, wanala kathiran, na amepata kingi. Dakhala aljanna min ghairi an yasjuda lillahi sajda, pasina kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala hata sajida moja. Hadhi min alamati tawfiq Allah azza wa jalla ya ibadallah. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah. Alhamdulillah ala ihsanihi, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، واتقوا النار فإن أجسامكم على النار لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه ولتنالوا الجنة نعم المأوى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المؤمنون عباد الله، ndugu zangu katika iman, ni katika alama ya khidlan kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuacha wewe mja wake na mambo yako uyapeleke wewe mwenyewe, ni kwamba mja yastahsinu alqabaih, anayaona ni mazuri yale madhambi, wayansharihu sadruhu, na kifua chake kinahisi utamu na ladha pindi anapomuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fitra salima, maumbile yaliyosalimika, ni kwamba Muislamu anapofanya maasi bila shaka ni lazima ahisi uchungu, na nafsi yake inatakiwa imsute kwa nini kwenda kukeuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mja anapofika kwenye daraja yataladhadhu bil maasi, anahisi ladha na utamu kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, fahadha al'abdu dalilun ala annahu fi khatar adhim. Huyu mja yuko katika hatari kubwa sana, ndugu zangu katika imani, kwamba shaitan amekutawala katika nafsi yako mpaka ukawa wewe na yeye mko sawa sawa, kwa sababu Iblisi yeye maasi kwake yeye ndiyo taa na taa kwake yeye ndiyo maasi. Kwa hivyo hii ni alama ya hatari, ndugu zangu katika iman. Wama akthara haula, wako wengi katika jamii ya Kiislamu wanaona kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo tawfiq, kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo saada, wala kishipa wala nafsi kumuuma haimpigi kabisa. Yeye anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa yafrah, wal iyadhu billah. Kadhalik ni katika mafhum khati ya watu kuona kwamba tawfiq ni Allah subhanahu wa ta'ala kufungulie dunia, kupe mali mingi, akupe watoto wengi, akupe cheo, akupe jaha, akupe dhikr mbele ya watu, madh wa thana. Lakini la yadri hadha almiskin kwamba hii ndiyo tabia ya mwanadamu, na Allah subhanahu wa ta'ala katuelezea kwamba huu ni ufahamu wa makosa. Kufunguliwa dunia si alama ya tawfiki ya ibadallah. Innal insan, katika suratul Fajr Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Allah azza wa jalla anasema innal insan, kalla innal insan laysa, sio hii aya, afwan. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratul Fajr, fa amma al-insanu idha mabtalahu, fa amma al-insanu idha mabtalahu Faakramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Allah subhanahu wa ta'ala akipewa mtihani, Allah subhanahu wa ta'ala akamfungulia mali, anasema Allah amenikirimu mimi, Allah amenikumbuka, Allah ameniona kwa jicho la rahma. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqah, Allah akimpatia mtihani akimfinyia riziki yake, fayaqulu rabbi ahanan, Allah subhanahu wa ta'ala amenisahau, Allah ameniacha. Allah jalla wa ala anasema kalla, sivyo hivyo ufahamu unavyofahamu wewe, huo ni ufahamu wa makosa. Ufahamu wa sawa ni Allah subhanahu wa ta'ala ajalie yale mali yako ulionayo ni njia ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ajalie cheo chako ni izzatan lilislam, ni kuutukuza Uislamu, ajalie jaha yako ni nusratan lilislami walmuslimin, ni kuwanusuru Waislamu na Waislamu na Uislamu kwa jumla. Ndugu zangu katika iman, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala sana, Allah atuwafikie, kwa sababu bila ya tawfiq hata hapa sisi hatungefika hapa leo. Kam min almuslimin alyawm, ni wangapi katika Waislamu wamesikia adhan ya Ijumaa na bado mpaka saa hii wako kazini, wanaona kile kipindi cha nusu saa kuacha kazi ni hasara kubwa watakayoipata miongoni mwa ribhi za kidunia. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kila siku tumuombe Allah jalla wa ala alla yakilaka ila nafsik, wa Nabiyullah Shuaib kama tulivyotaja, wama tawfiqi illa billah, falnatadarra ila Allah jalla wa ala daiman wa abadan an yuwaffiqana li ta'atihi subhanahu wa ta'ala. Hadha wa sallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salami alayhi. Yaqulu Allah jalla wa ala mukhbiran wa amira, inna Allah wa malaikatahu yusalluna.